Mtazamaji wa DTV, leo tumekuja kwa kaka yetu hapa, na lengo la kuja hapa, kuna mtu ambaye alinitumia kiasi cha pesa akaniambia nilete kwa sababu ya kodi ambao watasaidia kulipa kodi kwa miezi mitatu, kwa sababu vyombo vyao vilitolewa nje. Akaniambia Fabi, itakuwa sio vizuri vyombo vyao kuendelea kukaa nje na watoto wakaanza kulandalanda na mzee kwenda kukaa kanisani kule. Kwa hiyo akaniambia chukua hii pesa kwa sababu tu ya kuweza kuwasaidia kwa ajili ya kulipia kodi, kwa hiyo ndo itakuwa hivyo. Kwa hiyo nimefika hapa nyumbani kwa ajili ya hali tangia ile siku ile nimeondoka mpaka leo, lakini nguvu ya michango kwao imekuwa ndogo ndogo sana kupitia comment za watu, kwa ina maana na wao pia wameshindwa kuwasupport kitu chochote kile. Kwa hiyo tunaomba ndugu zetu tuongeze nguvu ya michango tuweze kuwasaidia ndugu zetu, kwa sababu hali wanayopitia ni ngumu, ni ngumu sana. Nadhani anko wangu hapa mmemuona na maradhi ambao alikuwa anaumwa tumeonesha. Kwa hiyo tuendelee kusupport wale watu wote ambao wanaleta hapa kupitia DTV. Anko, habari za tangia siku yetu tulivyoondoka hapa nyumbani?
Na salama kaka.
Kwema kabisa.
Kwema, nashukuru Mungu.
Familia
Familia tupo tunaendelea vizuri.
mpo mnaendelea vizuri?
Ndio.
Sasa bwana, kuna kiasi hiki cha pesa, hii ni 130,000, sawa eh?
Sawa.
Na kodi mliambia 120,000 miezi mitatu, si ndio? Shilingi 40,000 mnalipia eh? Kwa ina maana hiyo mtalipia kodi sawa kwa ajili ya vitu vyenu viweze vikakae ndani, watoto nao wewe ukae nyumbani na hivi mwanze kuchanganua akili nini tena kitu kingine sawa, cha kujua cha kufanya, kwa sababu haya maisha unapokuwa unaishi una furaha una amani, kichwani mwako unakuta unawaza vitu vingi, hata maendeleo yenyewe huwazi kufanya maendeleo. Akili nayo sometimes inachoka kwa sababu unawaza vitu vingi kila saa, akili inachoka. Kwa hiyo kwa sasa hivi nimewaletea kodi ya miezi mitatu hiyo. Kuna mtu alinitumia akaniambia Fabi wapelekee kodi ya miezi mitatu, kwa hiyo nikaamua nije niwaletee wewe pamoja na familia yako, sawa eh? Watoto wa jambo lakini hawajambo, wapo.
Hujambo? Mmoja ameenda shule, anasoma Mivumoni, yule wa kike.
Yule wa kike sijabahatikaga kumkuta, wa kiume ndo nimemuona hapa.
Ya, ila mmoja wa kiume yupo hapo nje. Ndio.
Kwa hiyo ina maana hivi uliniambia gharama ya matibabu yako ni shilingi ngapi?
Kwa mujibu wa kile kipimo ambacho madaktari walisuggest niende nikapime kule Muhimbili, kile cha kuchukua kinyama alafu kupandikiza, baada ya muda kadhaa unaenda kuchukua majibu yako, walisema ni 200,000.
200,000 Kipimo peke yake
Iko ni kipimo peke yake. Kwa hiyo matibabu baada ya hapo dawa na nini ndio utajua nasumbuliwa na nini.
ndio utajua kwamba unasumbuliwa na nini. Lakini ushawahi kupimaga pumu ya ngozi?
Pumu ya ngozi kusema kweli hapana.
Huja kupima?
Sijawahi kupima.
Kuna watu wamesema kwenye comment huenda labda hiyo ni pumu ya ngozi ndio inakusumbua.
Ndio.
Lakini pia labda mchafuko wa damu pia wameniambia hicho. Kwa hiyo tukipata pesa utaenda kucheki, lakini pia daktari utamuuliza daktari, na ukiniangalia kuna watu pia wameniambia hii ni pumu ya ngozi.
Ndio.
Kwa muonekano wako unaonaje?
Ndio.
Au mpaka tuchukue hicho kinyama? Kwa sababu hicho kinyama hatujui kitakuja na majibu mangapi.
Ndio.
Huenda kinaweza kuja majibu ya kansa, yakaja majibu mengine tena mengine. Kwa hiyo kama pia hicho kipimo unachokichukua kwako kita nani pia pumu ya ngozi, itakuwa ni vizuri. Kwa maana tutaona tu kwamba wewe bwana sasa hivi unasumbuliwa na kitu gani, kwa hiyo inabidi tufanye tiba gani.
Ndio. Sawa.
Sawa eh?
Ndio.
Haya, mshukuru yule ambaye ametutumia hiyo pesa kwa sababu yenu nyie, kwa ajili ya familia yako.
Ndio. Sawa. Ningependa kutanguliza shukrani za dhati kwa Mwenyezi Mungu na kwa huyu ndugu yangu, japo sijimjui jina wala kwa sura, lakini nashukuru popote alipo, kama ataendelea kutazama kwenye TV, mimi niseme tu ndugu yako Crispin Joseph hapa nakushukuru. Wanasema mkono wa juu huwa unaongezewa na mwenye kutoa Mungu anambariki, basi abarikiwe zaidi na zaidi.
Amina.
Amin.
Amin. Watu wakasema anko umri wako mdogo, lakini ukionekana yani kama ndiye maradhi aisee ni mabaya sana. Watu walikuwa wanalalamika kwenye comment wanasema dai aisee maradhi ni mabaya, ogope sana. Umri wako ukionyesha hivi pia na umri uliotaja na jinsi ulivyo, watu wakasema muonekano wako, watu wanasema aisee maradhi ni mabaya sana.
Muonekano ndio kabisa.
Mama, pita basi nikusalimie kidogo. Mama nani anaitwa?
Mama Skola.
Mama Skola.
Ndio.
Habari ya wewe mama?
Nzuri, ndio, nashukuru.
Mzima kabisa. Pole na mihangaiko. Afya yako
Afya yangu naendelea kujikongoja.
unajikongoja? Ndo maisha ndio kupambana hivyo. Naona ulitoka kwenye mihangaiko mihangaiko, si ndio?
Ndio.
Sawa, kuna shida. Yangu nilikuwa nataka nikusalimie tu na watu wakuone bado upo, lakini pia tumeleta hicho kiasi cha pesa kwa ajili tu ya kulipia kodi hata miezi mitatu, afu vitu vingine tutaendelea kuangalia angalia. Sawa sawa mama.
Asante sana. Sawa, tunashukuru.
Sawa, nashukuru na wewe pia kwa ushirikiano wako, umekuwa na mimi, kwa hiyo pia Mungu akubariki. Msichoke, msikate tamaa, kila jambo lina mwanzo na mwisho, si ndio?
Ndiyo.
Kwa ina maana hii itaanza tu kama mwanzo, kwa nakuja vitu vingine vitaendelea. Sawa mama?
Nashukuru sana.
Aya, sawa, kuna shida. Mtazamaji wa DTV, nilikuwa naongea na hii familia hapa, yuko baba, yuko mama, wote kwa pamoja hapa. Kwa hiyo tuendelee kusapoti ndugu zetu hapa kwa kiasi kile ambacho tumetoa. Ni kidogo sana katika hii familia, lakini bado tunahitaji kiasi kingine kikubwa kwa ajili tu ya matibabu ya hii familia. Endelea nami kupitia hapa hapa DTV, naitwa Fabian Kisaka.